Kabarnet imemruhusu mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Florence Jematia Sergon kupata matibabu chini ya uangalizi wa polisi kufuatia kukamatwa kwake hapo jana. Jematia alikamatwa Nairobi baada ya kukaidi amri ya kujiwasilisha kwa polisi kufuatia madai kwamba alitoa matamshi ya uchochezi Jumapili iliyopita. Katika mkutano huo, Jematia aliwaomba wakazi wa Mochongoi kuchanga pesa za kununua silaha za kujihami dhidi ya wezi wa mifugo, jambo linalotajwa kuwa la kueneza chuki na kuchochea uhasama kati ya jamii jirani, mbali na kudhuru juhudi za polisi kukabili uhalifu. Uamuzi wa mahakama kwa ombi la polisi kutaka kumzuilia Jematia kwa siku 5 zaidi utaamuliwa kesho. Mawakili na baadhi ya viongozi kutoka Baringo walimtetea Jematia wakisema matamshi yake yalieleweka visivyofaa.
Na wanangojea amri kutoka juu ndio wapate yale ya kuandika. Tangu asubuhi hapo saa 3 mpaka saa hii hatujapata mwelekeo.
What our client is going through is nothing short of political persecution. It is persecution which has brought itself in form of the problems that we are now facing. Our client has said nothing wrong. What she meant was people to have guns. And these guns are the licensed firearms.